Jesus. I love to praise your name. I love to lift you up. We bless your name. Sweet Jesus, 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 Jesus. Yeah, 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 yeah. Praise him, praise him, love him. Yeah, I gotta praise him. Yeah, I gotta praise him. Yeah, praise him. Yeah, praise him. Yeah, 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 praise him. Praise, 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 yeah, yeah.
But now, thus says the Lord, who created you, O Jacob, and whom formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name. I have called you by your name. You are mine. When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, and through the rivers, they shall not overthrow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flame scorch you. Bwana Yesu asifiwe. When we continue reading in verse 4, the Bible says that you are precious to me. Nyinyi ni watu wa maana, watu ambao ni wa thamana. Precious ni kitu ya thamana. Mungu anajivunia sisi. Mungu anasema sisi ni wa maana, na amesema hata kama mambo yanaharibika, anasema he will continue walking with us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha Mungu atubariki katika siku ya leo. Wacha ibada ikampendeze Mwenyezi Mungu, na wewe jiachilie mbele za Bwana. Wacha mawazo yako yapendeze mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uconvince mawazo yako kwamba wewe ni mtu wa maana na uko nyumbani mwa Bwana. Kuna watu hawezi akaconvince mawazo yake. You can convince yourself that you are in the presence of God. Kwa hivyo unapojiconvince, hakikisha mawazo mengine umeyafungia nje. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, jisikie mahali ambapo Mungu anakuhitaji.
Haleluya! Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa
Numbers 13. Tumeambiwa na Zipora ya kwamba kama utapata wazimu wa kumchezea Bwana wewe kama Daudi, hatujui sasa unamwabudu nani. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwabudu tu mpaka nguo zianguke chini kama ni za kuanguka. Tupatane hapo kitabu cha Numbers. They came back to Moses and Aaron and the whole Israelite community at Kadesh in the desert of Paran. There they reported to them and to the whole assembly and showed them the fruit of the land. They gave Moses this account: "We went into the land to which you sent us, and it does flow with milk and honey. Here is its fruit. But the people who live there are powerful, and the cities are fortified and very large. We even saw descendants of Anak there. The Amalekites live in the Negev, the Hittites, Jebusites, and Amorites live in the hill country, and the Canaanites live near the sea and along the Jordan." Then Caleb silenced the people before Moses and said, "We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it." But the men who had gone up with him said, "We can't attack those people. They are stronger than we are." And they spread among the Israelites a bad report about the land they had explored. They said, "The land we explored devours those living in it, and all the people we saw there are of great size. We saw the Nephilim there, the descendants of Anak come from the Nephilim. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them." Tuombe. Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakubariki. Asante ni kwa ajili ya wema na ukuu wako katika maisha yetu. Naomba Baba ukanene nasi ukinitumia kama chombo kuleta ujumbe huu kwetu Jehova. Wacha Roho wako Mtakatifu akachukua usukani. Wacha Roho wako Mungu akatembee katikati yetu, akatimize na neno hili Bwana likafikie kila mmoja wetu kadri na vile ambavyo umepanga. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Haleluya. Haleluya. Mahali ambapo nimesoma hii text inazungumza juu ya wana wa Israeli. Biblia yote kwa jumla inaongea juu ya ukombozi. It talks about redemption ama salvation, saving the people of God. Na watu ambao Mungu alianza nao tunaowaona pale ni wana wa Israeli, na ni mission ambayo ilianzishwa na Mungu kutoka kitabu cha Exodus chapter 3 verse 10. Ni mission ambayo Mungu alianzisha, na alipoianzisha akacommission Ninapenda kuongea juu ya kutembea na Bwana, walking with the Lord. Walking with the Lord. Bwana alipowaita wana wa Israeli kupitia Musa, alitembea na wao katika safari. Walking with the Lord. Alitembea na wao. Nasi tulipoitwa kutoka kwa wokovu, tulianza safari ya kutembea na Bwana. Na ninaona mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni Ibrahimu. Ibrahimu alipoitwa na Bwana, akamwambia, nataka uende nchi ambayo nitakuonyesha. Jambo moja, Ibrahimu alitii sauti ya Bwana na akaanza safari akaondoka. Nataka kuongea juu ya vitu mbili kuhusu walking with the Lord. Obedience and disobedience. Na nitaanza na disobedience. Wakati Mungu alitembea na wana wa Israeli na wakafika katika ukingo karibu kuvuka Kanaani, na wakatuma, walipotuma wakaingia na wakapata habari Mungu aliyotupa ya Kanaani. Kanaani ni nzuri, Kanaani ni mji mzuri. Waliporudi, kuna wale walisema ya kwamba hatutaingia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kinyume na mipango na sauti na wito wa Bwana, wakasema ya kwamba hatutaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaingia, hatuingii Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Disobedience is a destiny killer. Biblia inasema kwamba wakaeneza uvumi, wakatembeza ripoti mbaya kuhusu Kanaani. Na hii ripoti mbaya ni kwamba wana wa Israeli wote wakaipokea na wakatembea na maneno ya wazee 10 ambao walisema ya kwamba hatutaingia Kanaani. Disobedience is a destiny killer. Maana Bwana alimwambia Musa, watu Hello. Kuna watu wanatumika, wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Wengine wanamwendea wanamwambia kwamba ndoa yangu inayumbayumba, ndoa yangu imeinua dhoruba. Anakuambia kwamba inuka uende. By the way, mwezi yake iwe nake. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia kwamba biashara yangu inayumbayumba, iko hivi na hivi, anakuambia kuja nikuonyeshe njia. Praise the name of the Lord. That is an agent who is sent to kill your destiny. Bwana Yesu asifiwe. We have those agents in the church ambao wanaua, wanamaliza destiny ya kanisa. Nimekwambia kwamba hii ilikuwa mission ya Mungu, maana alianzisha alipotokea Musa katika kitabu cha Exodus 3, akamwambia Musa, vua viatu, ni kwa maana niko na mission na ningependa kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mission ambayo imeanzishwa na Bwana hakuna anayeweza kuipinga. Haleluya. Ile huduma ambayo imeanzishwa na Bwana hakuna anayeweza kuipinga. Utapinga lakini utafanya kazi ya bure, maana it must come into completion. Lazima Bwana aikamilishe, ni kwa sababu ndiye aliyeianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli wakitoka Kanaani kwenda Egypt, wana ya Yakobo 10 walikuwa ngapi? 12. Na ikawa Yosefu alikuwa ametangulia na kukawa na njaa. Wana ambao walifuata baadaye walikuwa 70, na wakakaa Misri kwa kuteswa na kuteseka kwa miaka mia na mia na mia. Na wakati wa ukombozi, Biblia inasema ya kwamba waume waliotoka hapo kwenda Kanaani walikuwa 600,000, bila kuhesabu wamama na watoto. Hello, ninakwambia kwamba this was the mission of God. Akiona Musa na kumwendea na kumwambia vua viatu, ni kwa sababu niko na mission, ningependa kukuhusisha. Alafu ilipofika kukamilika, wengine wanasimama kinyume, wanasema ya kwamba haiwezekani. Ninakwambia kwamba iliyoanzishwa na Bwana lazima ikamilike. Hakuna atakayeweza kupinga, hakuna atakayeweza kupinga kazi ya Bwana ndani ya maisha yako katika kanisa la Bwana, ni kwa maana yeye ndiye aliyeianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu aliingia kwaya juzi juzi na hajui kule ilianzia. Sometimes you need to ask about history. Hello. Ona mtu aliingia juzi juzi na anaanza kuleta vita, anaanza kuleta dhoruba ndani ya utumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anataka kumaliza ile kazi ya Bwana. Ninakwambia kile ambacho kilianzishwa na Bwana hakuna awezaye kumaliza, na kitakamilika. Usipogeuka kitakamilika na hutaona na macho. Waliingia Kanaani na Musa akamwambia kwamba walioona miujiza yangu, hao wazee 10 ndio walianza kukufa. Walienda jangwani wakaanza kugrumble.
Is a God who saves. Our God is never late. Wakati mambo imeshindikana, mambo imeshindikana, unasema ya kwamba ninaenda kuangamia, na umejiona ukifika mwisho, Mungu naye anasimama, anakuokoa mahali hapo, anatuma malaika anakuokoa. Wakati unasema ninaona nimefika mwisho, biashara yangu imefika mwisho, familia imefika mwisho, naye Bwana anatokea, anakuambia here I am. Bwana Yesu asifiwe. Wakaomba na kile waliomba ndicho walipewa. Nakwambia kwamba kile Bwana ameanzisha, huwa wa kupeana ripoti njema kama Kalebu, huwa wa kuchochea kazi ya Bwana ikasonge mbele. Ukiambiwa hii ndiyo project tuko nayo, unasema ya kwamba mchungaji, inawezekana, it is possible because this is the destiny of this church. Hallelujah. Sijui ni ripoti ngapi tumepata ambazo zinasema ya kwamba haiwezekani. Kwani mchungaji haelewi ya kwamba hakuna pesa? Kwani haelewi ule ulimwengu tunaishi? Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema ya kwamba aliyetupatia 2022 ni mkuu kuliko kila challenge na changamoto ambayo tunaiona mbele zetu. If he is able to provide a new year, corona ni nini mbele zake? Magonjwa ni nini mbele zake? Fedha ni nini mbele zake? Nikasikia kiongozi mmoja wa taifa hapa anagombea urais anasema ya kwamba mkinipatia, ninajua mahali pesa ziko. Na nikasema kama kiongozi kama huyu anajua, what about the living God? Hallelujah. Bwana ndiye anasema ya kwamba dhahabu na fedha ni mali yangu. Kwa hivyo hautafunga hiyo duka ya biashara unasema unataka kufunga. Hautadaiwa hiyo kazi yako. Nyumba yako ya kazi hautadaiwa. Na hutakosa school fees. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maana anasema ya kwamba I own silver and gold. Na wewe ni wake. Wakataka kupinga kazi ya Bwana. Number 2, disobedience results to stagnation. Hawa watu hawakuwa na haja ya kujua ni nini kiko mbele. Na huo mwangalifu, wakati unaona watu wanaongea a lot of negativities, mwangalie ujue kwamba huyu ni mtu ambaye hana future, huyu ni mtu ambaye hajakomaa, huyu ni mtu ambaye hujui ameokoka ama hajaokoka. Ukisikia mtu anaongea a lot of negativities, hakuna kitu kizuri anaongeaga. Ukimwambia anataka kuanzisha biashara, anakuambia huwezi, tulianzaga. Wewe si yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si yeye, wewe ni mwingine na wewe ni tofauti. This year kuwa mtu tofauti na tufanye mambo yetu tofauti, na moto utashuka hapa na makuu yatatendeka. If we disobey, we will live stagnated lives. Unaona mtu ndio saa yote anakuanga busy, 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 busy. Na ni yule hata ukimwita mchana aweza akakupea elfu ngapi? Na amefanya kazi saa yote niko kazini, saa yote niko kwa biashara yangu. Asubuhi nikasema afadhali wale wameajiriwa, maana wanatii mabwana zao kulingana na Biblia, kuliko yule ameweka biashara yake na anasema ya kwamba siwezi baluka niingie katika fellowship za kanisa. Wewe ni wa kusukuma tu. Wengine wako kwani ni wa kusukuma tu. Mnawasukumanga mwapeleke wapi? Are you Christ? Mnasukumanga watu mwapeleke wapi? Unamsukuma tu na unamfinyilia chini. Unasikia kufinyilia chini. Wachana naye aende. Bwana Yesu asifiwe. Let them to go. Yule anasikia kuna mtu ataingia na atumikie Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. They live stagnated life. Maana ni mtu yule ametoka wapi, alitoka wapi na Bwana Yesu asifiwe. Anajicomfort, mwambie umepotea, rudi kwa njia ukamuone Bwana. Haleluya! Maana anakusaidia kukaa katika maisha ya stagnation, maisha tu ya mahali pamoja. Imagine last ulikuwa umeolewa na sasa hujaolewa, na hapo hujafika miaka 40. Unasema uhitaji mwanaume kwa maisha yako. That is a lie. Hello? That is a lie. At least ungekuwa 60, 70. Lakini hujafika miaka 40 na umepigana mangumi, umefanya nini, alafu you say, "I quit and I am free." You are not free. You are comforting yourself. Number three, disobedience leads to immaturity. Hawa watu walikuwa watu ambao hawana ufahamu juu ya Mungu, hawana ufahamu juu ya watumishi wa Mungu. Maana walipoambiwa kwamba Bwana anaenda kuwamaliza, maana hamtamtii, anaenda kuwaua, na wakaona wazee wakifa, wale waliwaletea ripoti mbaya, walianza kufa hao wazee na wakaanza kuombolezea. Walichukua safari wote wakakimbia milimani kwenda kuvuka Kanaani. Walikuwa na shida hapa. Musa akawaangalia akawaambia, ninawaomba msiende. Musa hakwenda. Sanduku la Bwana alikutoka mahali lilikuwa, na wakapiga mbio, ni hao mlimani wanaenda kuvuka Kanaani. Nao Waamaleki walipowaona, Waamori, Wahiti walipowaona, wakateremka wakasema, wana wa Israeli ndio hao. Na kwa sababu Bwana hakuwa nao, walipigwa vita wakauliwa kabisa kabisa. Haleluya! A life of immaturity. Wewe unaamkianga mahali umeamka na unaanza safari, na kwa sababu ya hiyo shetani ametake advantage. Shetani akiona mtu ni Mkristo lakini haelewi chochote, hapo ndio anafanya kiota chake ya kukumaliza, ya kukuweka hapo tu. Unasikia unataka kusonga mbele lakini hausongi. Ni kwa sababu shetani amegundua hapa ndio mlo uko. Maisha ya kukaa haujakomaa, haujakomaa. Hata kama uliokoka miaka 20 imepita, hiyo ni yako. Kukomaa sio miaka ile umeokoka. Kukomaa ni kujua Bwana na kutembea naye, kusikia sauti yake, kutafuta uso wake, kutenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawakuwa wamekomaa, wakaangamia, wakauliwa na upanga. Na watu wengi wameangamia na wamekufa kwa sababu ya kukosa ufahamu wa neno la Bwana, kwa sababu ya kukosa kufahamu njia za kutembea na Bwana, wameangamia. Maana mbwa mwitu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mbwa mwitu mmoja ambaye alijaribu kunilaghai, lakini ikawa nimekolea, nimezama kwa neno la Bwana, nimekomaa, mimi sio mtoto. Nikiwa katika ujana wangu, alileta ripoti, na ile ripoti ilikuja, nikairudisha na neno la Bwana. Nilipoirudisha na neno la Bwana nikamshinda, maana alikuwa mbwa mwitu ambaye alikuwa anataka kunimaliza. Na kama utakuwa umesimama imara, mbwa mwitu sasa ni wengi. Biblia inasema ya kwamba in Matthew 24 ya kwamba mpinga Kristo ataingia hata kuwajaribu watakatifu wa Bwana. Utajaribiwa, utajaribiwa mtakatifu, utajaribiwa mteule. Usiseme ya kwamba nimesimama. Lazima usimame na ujue kabisa ya kwamba umesimama. Nimekwambia disobedience it yields immaturity. Point ya tatu, nitaingia obedience. Obedience, nitaingia obedience. Obedience, maana kuna mmoja pale ambaye alikuwa ametii kabisa. Kuna Joshua.
Nini nakufanya usiingie kwa vikundi vya kanisa? Kwa sababu ya uvumi mwovu, uvumi mbaya. Nakwambia kwamba uvumi mbaya unaleta kifo katika maisha ya mwanadamu, maana lazima mission ya Mungu ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapopiga kazi ya Bwana, ninawaangalia tu na ninacheka, maana wajui wanayepigana na yeye. Unaweza fikiri unapigana na mchungaji. Kuna mahali Musa alifika akamwambia kwamba nitapigana na hao watu and they will know what it means to be against them. Nitaenda kinyume chao, nitapigana nao. Wewe hujui chenye watu pigana nacho. If you have the energy, do you have the energy to fight against God? If you are not enough, you are not strong enough, you need to stand firm and say yes to the work of the Lord. And say yes to walking with the Lord. Kuna wimbo wanaimbaga ya kwamba akiniita, akiniita, akiniita,
Ika. Niende nifanye kazi ya Bwana.
nitafanya,
Fanya kazi, fanya
nitafanya
kazi ya Bwana.
Bwana, nitafanya
Fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya
kazi ya Bwana, tutafanya Asifiwe. And those who trust in the Lord, they lack nothing good. The Bible says. Kalebu na Joshua, Mungu akasema ya kwamba kwa sababu ni wenye roho tofauti, because my servant Caleb has a different spirit, he will enter the land of Canaan. You need to have a different spirit. Wakati watu wanapigana vita, wakati watu wanarudisha nyuma uchumi wa mataifa, have a different spirit. And the spirit of the Lord will locate you wherever you are. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana atakunyakua mahali ambapo upo. Wakati watu wanapigana kazini, Roho wa Bwana atakutoa katikati yao, aseme huyu atawasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Because you have a courageous spirit and you have faith. Kuna yule unatembea naye naonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru ya kwamba tunayetembea naye aonekani. Malaika wanaotuzunguka hawaonekani. Mbona mzee kuleta ule wimbo To God be the glory? Huo ndio nilikuwa ninataka. Msifuni, msifuni, itini msikie. Msifuni, msifuni, njooni kwake Bwana. Yaani tunamsifu. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Yaani praise the Lord, praise the Lord. Unajua ukimsifu mimi sioni kama unamsifu, na ninajua unamsifu. Unamsifu moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Mademons wanapokuangalia wanakuepa. Nilikuwa naangalia asubuhi vile mlienda nyumbani mkiwa mmepanda hizo magari, walikuwa wameweka mitego wanamalizie njiani, lakini mkawa mnatembea na malaika na mkirudi mnaimba praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na malaika wanaowasindikisha hawaonekani, lakini mademon wanajua mnaongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kwamba mnaongozwa. Hallelujah. Courage and faith is going to take you to the next level. It's going to take your family to the next level. It's going to take your ministry to the next level. You need to be courageous. Sijui ni nini kimekuogofya katika mwaka huu. Sijui ni nini unaogopa katika ndoa yako. Kwa kazi yako ni nini unaogopa? Hakuna kitu kimebadilika katika ulimwengu huu. Kitabadilika ikiwa utabadilisha imani. Mtumishi wa Mungu Solomon akasema, my God is great. Alipokuwa anamjengea hekalu alisema, my God is great, na ninahitaji kumjengea nyumba. Kama mtu mmoja anaweza kusimama akajenga kanisa, what about me and you together? Haleluya. Tunaweza tukatenda makuu. Naomba tusimame. Katika huu mwaka nimeongea mambo mawili, disobedience and obedience. Na nimekuambia kwamba disobedience inaleta mambo matatu kutoka kwa hiyo text ambayo tumesoma. Inaleta stagnation, inaleta disobedience is a destiny killer, and disobedience it yields immaturity, immaturity in the life of a Christian. Na nikaongea juu ya obedience, nikaongea mambo mawili. Faith is the energy that will take you to the next level. Na jambo la pili, courage. Bwana Yesu asifiwe. Courage, courage, courage. And it is my prayer ya kwamba kile kilipatikana ndani ya Joshua na Caleb kitapatikana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuchunge ile kazi Bwana ametupatia. Ndapo